Ni mhubiri aliyegonga vichwa vya habari miaka ya hapo awali kwa kashfa ya kuwawezesha wanawake tasa kupata watoto kwa njia ya maombi almaarufu Miracle Babies.
We are believing in miracles, signs and wonders. You talk about miracle baby, that's nothing. We have been opening the blind eyes in Kenya.
Ila sasa Gilbert Deya anakabiliwa na makosa ya jinai yahusianayo na wizi wa watoto. Deya ameshtakiwa kwa makosa matano ya wizi wa watoto yanayosemekana kutekelezwa kati ya mwaka 1999 na mwaka 2004.
If it comes here, we'll need to look at it. But you're saying
Uovu huo ukiripotiwa kutokea katika nyumba moja iliyoko mtaani Mountain View. Deya hata hivyo alikuwa mwepesi wa kukanusha mashtaka hayo na kuiomba mahakama imwachilie kwa dhamana. Jaji Francis Andayi kwa upande wake aliamua kutoa uamuzi wake wa iwapo au la Deya ataachiliwa kwa dhamana tarehe 10 mwezi huu. Deya amekwepa kurejeshwa humu nchini kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa, huku akitoa maombi ya kufunguliwa mashtaka nchini Uingereza ambapo huduma yake ya Gilbert Deya ina wafuasi wasiopungua 36,000. Alifikishwa nchini mapema asubuhi ya leo na kufikishwa katika makao makuu ya upelelezi wa jinai na muda mfupi baadaye kufikishwa mahakamani. Mkewe Mary Deya amehudumu vifungo kadhaa vya wizi wa watoto sawa na utoaji wa habari za uongo. Deya atasalia rumande kwa siku 6 kabla ya kuamuliwa kwa maombi yake ya dhamana ili kuruhusu kusikizwa na kutolewa kwa uamuzi wa mashtaka yanayomkabili. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.